Bwana, mimi ndiyo yule nabii Mswahili. Mwanangu, ogopa sana au chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Nguru asije kuwa nguruwe, kwa sababu nguru kimficha watu ndo watazidi kumtafuta kujua kwamba nguru yuko wapi, lakini ukimweka wazi kila mtu atashangaa, nguru huyo, achana naye. Kwa hiyo chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Mimi nakukaribisha leo usubscribe channel ya Keyto Kae. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata up to date zote zinazokuja. Ila chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Hii ndio ile mamba kapata mimba, yani kama mamba kaingia mkenge. Nabii Mswahili hapa. Thank you much very you.
Niulize nikuulize na Fakwini wa LP Media. Kikubwa fuatilia peji zetu na usisahau kusubscribe. Kama bado hujasubscribe, nenda YouTube, andika Keyto Kae, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kupata habari zetu na ukatujua vizuri zaidi. Leo nipo na Zige wa kimataifa zaidi ambaye ameshiriki kwenye hii movie ya Matusi. Ameshiriki kama Kama Bashite.
Bashite.
Karibu sana.
Shukrani.
Nikuulize.
Yep.
Unaweza ukatuambia ulipataje kasti ya Matusi?
Nilipigiwa simu tu na producer ambaye alinipigia ni Chanuo Nchakali. Akaniambia bana, kuna kazi hapa nataka tufanye ndugu yangu, nimekuona hii sehemu naona kama utafiti. Kwa hiyo nikakubali, tukakubaliana fresh, tukafanya kazi. Yeah.
Na kwa muonekano wako tunakuona ni mtu wa mjini mjini, unatokea sehemu kubwa zile kama Kinondoni, Masaki huko. Je, ilikupa changamoto gani ulivyokuja kushuti movie ya Matusi huku kijijini Masaki? Na kama tunavyojua Masaki huku maji yao ni ya kisima, na wewe mtu wa mjini, haikukupa changamoto yoyote?
Changamoto ni moja ya vitu katika maisha, kwa hiyo haikunisumbua sana, japo kwa mara ya kwanza nilikuwa nashangaa afu sielewi. Kwenye swala la maji hapo ndo kidogo mtihani, ila all in all tuliishi vizuri na kila kitu kikawa sawa. Mpaka sasa hivi unajua hii raundi ya pili tunakuja huku, kwa hiyo nishazoea. Yeah.
Na ulipata mshtuko gani pale unapoambiwa unaenda kufanya kazi ambayo inaitwa Matusi?
Kwanza nilivyosikia ile Matusi, yani sikupata ile jibu la haraka haraka. Kwa hiyo cha kwanza nilichowaambia kwamba bana, mimi nahitaji nipate script kwanza, niione, niipitie, afu nijue nini ndani yake. Afu kingine kwa sababu niliambiwa na Madebe. Ukizingatia mimi na Madebe sijawahi kufanya naye kazi kabisa tangu nianze kuigiza, na yeye pia tangu aanze kuigiza. Na pia naweza nikasema mimi ni msanii wa kwanza kushirikishwa na Madebe, yani kutoka ukanda wa huku. Yani unajua kuna hii Temeke na huku Kinondoni. Kwa hiyo naweza nikasema mimi ni wa kwanza kushirikishwa kwenye movie ya Madebe. Maana mara nyingi utaona Madebe amesimama yeye kama yeye. Hata kama anachukua wasanii wengine, lakini bado ni wale ambao wako katika empire yake. Yeah.
Na hivi ni kweli una mahusiano ya kimapenzi na Chanuo?
Hapana. Yeah.
Na kwenye hii movie ya Matusi, kiongozi wako au mwongozaji wa hii movie ambaye ndo director, kitu gani ambacho alikufanyia hadi kikakukwaza na ukawa unaumia tu moyoni ukashindwa kusema?
Kiukweli mimi siku zote huwa najifunza katika maisha, niko tayari kujifunza chochote kutoka kwa mtu yoyote. Director wa movie ya Matusi anaitwa Keito. Mimi hajanikwaza chochote kwa sababu mtu mwenyewe yule ni mkimya. Anapenda tu kuongea zile story na nini. Kwa mara nyingi nilikuwa nataka mimi anifundishe kile ambacho anataka, kwa sababu unajua msanii inatakiwa uigize asilimia kama 20 au 30, ila zingine zote ni za director. Kwa hiyo kile hata unachokiona katika Matusi ni mikono yake. Kwa maana tukitofautiana mimi na yeye labda ningefanya vibaya, kwa sababu naamini hata wewe pia labda umeshaiona movie ya Matusi ni nzuri sana. Kwa hiyo maana yake nimefuata maelekezo ya director, hakuna alichonikwaza. Yeah.
Kwa upande wako unavyofikiri hii movie ya Matusi imebeba dhamira ambayo ni mambo ya kweli yanayotokea kabisa katika jamii?
Yeah, ni kweli kwa sababu matusi sio tusi wala sio kutukana, ila matusi ni maonyo. Maonyo kivipi? Unajua sasa hivi utandawazi, mambo yamebadilika. Umeelewa? Sisi sasa humu ndani tumeamua kumuongelea, kutoa tofauti kati ya mwanamke wa kijijini na mwanamke wa mjini. Sijui umenielewa? Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya mwanamke wa kijijini na mwanamke wa mjini. Mwanamke wa kijijini anapoamka asubuhi huwa anatafuta kuni, anawasha moto, anamtengenezea mume wake kifungua kinywa, Then ili aende kazini. Lakini mwanamke wa mjini anapoamka asubuhi anashika simu yake, anawasha data, anaingia Instagram. Kwa hiyo tulijaribu kuirekebisha kidogo jamii na kuifundisha na pia kuburudika. Kwa hiyo maana yetu sio mbaya kwamba mtu akisikia matusi, ah bana mimi siwezi kuangalia na mtoto au mimi siwezi, no, yani haina kitu chochote kibaya. Yeah.
Na sini gani kwenye hii movie ya Matusi ambayo unaipenda sana?
Ah, mimi napenda sini zote tu. Kwa sababu zote nilikuwa nimejiandaa, zote nazipenda. Yeah.
Na katika huu uongozi wa LP Media, kiongozi gani labda alokuvutia wewe kwa upande wako?
Mimi ni viongozi wote tu tumefanya kazi vizuri. Unajua sasa hivi wewe umepata nafasi ya kufanya na mimi interview, ni mara ya pili mimi nakuja katika hiki kijiji. Mara ya kwanza nilikuja tukafanya namba 1 ya matusi, tukaimaliza, na sasa hivi iko katika application watu wanaangalia. Maana yake kama tungekuwa tumekwazana au tumepishana, mimi nisingekuwepo hapa kucheza namba 2. Lakini fresh, kila kitu kiko sawa. Yeah.
Na kitu gani ambacho kilikutoa mudi sana wakati wako wote wa kazi?
Mimi kitu kimoja tu sikipendi kabisa yani. Unaponiambia twende location huwa napenda ni shoot. Sio nikae au nimekuja kula au kufanyaje, sipendi. Yaani mimi unaponiambia kazi kazi. Kwa hiyo ninachokifanyaga nikifika hata huku naambia bana Keyto, mimi nina siku 6 tu au nina siku 5 ndugu yangu. Kwa hiyo schedule iweke vizuri. Kwa hiyo ukiangalia hata sasa hivi mimi nimekaa siku 6 tu, ambapo leo nadhani nitaondoka. Yeah.
Unaweza ukatuambia ni nani ambaye alikufurahisha sana na yule ambaye alikukera kipindi upo location?
Mimi labda nizungumzie tu, ananifurahishaga yule nani, yule dogo nani, mtu mfupi yule anaitwa nani? Fide.
Fide.
Yani yuko charming afu akasiriki, yani chochote utakachomwambia ukimtania ukimtukana ni fresh tu. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy, afu mwanangu, afu pia yeye alikuwa ananifariji, ananiambia mwanangu bonge la kazi Bashite, hii kazi inakuweka sehemu nzuri sana. Yaani hii kazi iko hivi, ananicheki WhatsApp nini bana, nigee namba yako siku naondoka, nigee namba yako bwana. Kwa mmoja wa watu ambao walikuwa wananifurahisha sana ni Fide.
Kama unavyojua hii kazi ya Matusi imeshutiwa na makameramani wawili ambaye ni Rama Bialo na 007. Ni kamera gani ambayo umependezewa sana na kazi yake?
Yaani naweza nikasema kwamba wote kama wako sawa, japo kuna vitu wanatofautiana. Ile ari, mood ya kufanya kazi ni ile ile. Adam Kesh anafanya kazi nzuri, ana mood, hana complain. Brother huyu naye nimekutana naye kwa namba 2, hana shida. Yeah. Kwa hiyo hivyo.
Na kitu gani ambacho kimekuvutia sana hapa LP Media?
Ufanyaji kazi tu. Tunasoma script, tunaishi ndani ya script, tunacheza kwa script. Hicho kidogo ni tofauti. Unajua sehemu nyingi wanachezaga ile faraguzi. Sasa mimi faraguzi mimi mbovu sana. Mimi faraguzi hata ukiniweka stejini, Mungu wangu. Maneno waga da. Siwezi kuzalisha sana. Kwa hiyo naweza nikaonekana yeye anaongea sana au vipi. Kwa hiyo hivyo tu, ushirikiano, upendo. Hatujai kugombana. Ya, tumeishi vizuri.
Kama tunavyojua hapa wewe LP Media umepata mwaliko wa kuja na niliusomwa na LP. Unaweza ukatupa tofauti ambayo ipo kati ya LP Media na makampuni mengine?
Siwezi nikazungumzia sana tofauti, lakini si nisemeje, ni swali lako ujue tata. Naweza nikalielezea Afrika sivyo nilivyojibu. Sijaona tofauti sana kwa sababu labda tofauti kwamba nimekuja kushutia kijijini, hiyo ni tofauti. Mimi sijawahi kucheza kijijini. Hii ndio mara ya kwanza. Sijawahi kucheza hivi, hata sasa hivi nafanya interview, kameramani kama atanizoom hapa, nimetoka kucheza movie, yani unajua ndo niko location, nimechafuka hivi hivi, alafu tunafanya. Kwa hiyo hiyo ni tofauti ya kwanza. Tofauti na kampuni zingine ambazo zimewahi kunichukua. Mimi nina movie zaidi ya 10 nimeshawahi kucheza. Sijawahi kucheza mjini, sijawahi kucheza maisha magumu kama hivi huku. Kwa hiyo mjini kule ma makeup manini manini, muda wote nywele zinang'aa, tofauti na huko ya. Kwa hiyo tofauti ni hiyo ya kwanza. Lakini all in all ni kazi, na nimechagua mimi kuwa msanii na nitafanya mpaka pumzi yangu ya mwisho. Kwa hiyo hakuna kilichoniathiri chochote. Nimeenjoy, nimefanya kazi na namshukuru Mungu tumemaliza salama. Yeah.
Na ungependa kuwaambia nini hawa viongozi wa LP, waongeze kitu gani au wapunguze kitu gani ili kuboresha zaidi hii kampuni yao?
Labda niwaambie kitu kimoja tu LP. Mimi sasa hivi ni family, tunaweza kushare idea mbili tatu za hapa na pale. Lakini tuje tu kwenye swala la muda jamani.
Unapoandaa kitu inabidi kumwandaa mtu hata wiki moja kabla au siku ngapi. Pia unajua script anazoandika Madebe ni ngumu sana. Ukikutana na hao wasanii ambao wamekutwa saluni au klabu hawawezi kucheza movie ya Madebe, kwa sababu Madebe anataka ucheze na script. Ili ucheze na script inabidi uipate mapema, uifanyie mazoezi, uielewe story, ili hata ukiwa on set unaweza ukasahau neno fulani, ila ukiweka neno fulani linaendana. Yeah, kwa hiyo hivyo kwamba muda, swala la muda tu, waende na muda. Yeah.
Na umeona tofauti gani kati ya huyu mwongozaji wa hii movie ya Matusi, director Keyto Kae, na madirector wengine ambao washawahi kukuongoza kwenye kazi zako nyingine? Umeona tofauti gani hapa?
Kwanza kabisa mimi nianze kumtabiria makubwa Keyto, director Keyto. Mimi nimefanya na madirector wakubwa sana Bongo hii hapa, mimi ni Tanzania. Nishafanya na madirectors zaidi ya watano wakubwa. Wakiwemo kina nani Mrutu, umenielewa, Singo Mtambalike. Director sio kusema action, cut. Director ana perform pia. Yaani nitakiwa naye pia awe mwigizaji. Kivipi yani? Director anaijua story, anaijua script yake. Bana, nataka ucheze hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hicho ndo anachokifanya Keyto. Na mimi napenda sana kuelekezwa, japo kuna wasanii wengine, hawa ndo nasemaga wasanii wa saluni, wamekutana saluni. Ukimuelekeza au akielekezwa waga wanakasirika, anatoka kwenye mudi, anaweza akalia kama ni mtoto wa kike. Lakini the point anachokifanya Keyto ni kikubwa sana. Ana play 70%. Alafu msanii anampa 30 20 tu ubunifu wake. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hata mimi nilichokicheza huku, mimi na Keyto tumecheza wote. Mimi nina asilimia zangu labda 30, director zake 70. Kwa hiyo kama nimefanya vibaya, mimi nitalaumiwa mimi na director wangu, kwa sababu nilikuwa namsikiliza, labda anaweza kuniambia bana, hapa nataka ufanye hivi. Sikitika kidogo, ongea. Lakini tofauti na wale madirectors wengine anakuambia tu action. Ehe, twende. Cut. Ah, rudia bwana, hiyo sijaipenda. Twende, hajakuelekeza ufanyeje. Kwa hiyo tofauti ya directors wengine na huyu jamaa ndio hiyo.
Ya, na katika jamii unajua watu wana msemo mmoja mkubwa sana ambao wanasema kwamba usanii ni umalaya. Wewe unaisemaje hii kauli?
I say, hii kauli kwanza huwa siipendi kwa sababu mimi kwenye maisha yangu inakuwa kama inanikosti sana. Unajua mimi niko single sasa hivi, sina mwanamke kabisa. Kwa sababu kwenye ule ujana nishapita. Sasa hivi nahitaji ni focus future yangu, niwe na mwanamke ambaye nitamuoa. Inakuwa ni ngumu sana kumpata sasa mwanamke akubali kuwa na mimi. Kwa sababu gani? Nakwambia, nyie wasanii bana ni malaya. Ji, mimi nakupenda sana, Ziggy mimi nakupenda sana, ila sema nyie wasanii ni malaya. I don't trust you. Unajua zile. Kiukweli mimi niwaambie tu Watanzania na ambao sio Watanzania, kuwa malaya ni tabia ya mtu, hulka. Kuna watu hawa sio wasanii, hawaonekani kwenye TV, hawaimbi wala waigizi, lakini wana tabia chafu. Tunawajua kabisa, unakuta msichana mmoja na wanaume 6 na kuna wababu wawili hapo katikati, au mwanaume anakuwa na mama hata wawili. Kwa hiyo hizi ni tabia za mtu jamani. Kuigiza sio umalaya. Kuigiza ni kazi kama kazi zingine, kama unavyoenda shuleni. Mimi nimeondoka huku sijaona kitendo chochote kibaya kilichofanyika. Watu wako busy na kazi. Imagine tunamaliza kushuti labda saa 12, waliofunga wanaenda kufuturu, tukirudi tunashuti za usiku. Umechoka, utawaza ngono kweli? Huwezi. Kwa hiyo hicho kitu, hiyo zana imu ibadilike. Kama kuna wapo unawajua malaya ni hao hao na uruka zao. Sisi wengine mpende kutumia neno baadhi, sio watu wote. Yeah.
Ni kweli kabisa mpenzi mtazamaji, washauri mtu yote ukimsikia ambaye anasema usanii ni umalaya mkanushe kabisa, hiyo ni sio kweli kabisa. Kama tunavyosikia wasanii wenyewe, huyu sio mmoja ambaye anasema usanii sio umalaya bali ni tabia tu ya mtu. Na unawaambia nini mashabiki zako?
Mashabiki zangu kwanza mimi niongee nao niseme kwamba nawashukuru sana kwa kunisapoti tangu nilipoanza kuigiza 2012 mpaka leo 2020. Ila kikubwa tu nina zawadi kubwa mbili kwa mwaka 2020. Zawadi amini tatu. Nina zawadi tatu nne hivi. Zawadi ya kwanza nishaidondosha hii hapa Matusi, wanaendelea kuburudika. Zawadi ya pili Matusi itakuja namba 2 very soon, labda mwezi wa 7 au wa 8. Vile vile nina tamthilia mpya inaitwa Siri za Familia msimu wa 8. Sasa hivi inaruka Clouds pale, kwa hiyo na penyewe wataniona. Nina movie mpya inaitwa Shkupa, niko na Tea, Loke Lukamo, Joali. Yaani unajua wale ma legend wa zamani, tumefanya movie ya pamoja ambayo na yenyewe very soon itatoka. Lakini pia nina tamthilia mpya ambayo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia Mwezi ujao itakuwa pia inaruka. Kwa hiyo hizo ni zawadi zao, waendelee kunisapoti wasichoke. Pale ambapo nakuwa nimepuyanga, watoto wa mjini wanasema nimekosea, unaweza ukani DM Instagram yangu, mimi najibu kabisa, sina shida, siangalii wewe ni nani au ni nani. Bana bro, kuna kitu pale umefanya 1 2 3 bana, mimi kwa nini usingefanya hivi? Lakini ukija ukicomment kwamba wewe hujui kuigiza, hata siwezi kuisoma comment yako, hata siwezi kukujibu. Kwa hiyo ni hivyo tu, mimi nawapenda sana. Yeah.
Sorry, nimesahau hili. Na kama tunavyojua hapa sasa hivi Bongo Movie sio kama zamani, enzi zile za kina Kanumba ilikuwa Bongo Movie, Bongo Movie kweli. Lakini sasa hivi tunaona kama soko la Bongo Movie limepungua kidogo. Na season ndo zimetawala za Wahindi. Hii unafikiri ni kwa nini?
Hii kwa sababu ni kwanza, cha kwanza Bongo Movie wenyewe baadhi ya wasanii wameiharibu sana. Kwa nini? Kila mtu alikuwa anataka awe producer, kila mtu anataka kuwa director. Sijui umenielewa hapo tofauti. Yaani huwezi ukajisaidia huku unakula. Huo ni uongo. Umenielewa? Yaani maana yake kwamba Keyto ni director. Mimi sijawahi kumuona popote huyu, lakini namuonaga tu jina, naona jina. Kwamba yeye amestiki, yeye ni director. Mimi ni msanii, natakiwa niwe msanii tu. Kwa hiyo kilichokuja kukushusha sasa hapa, stories zikawa mbovu, maana kila mtu ni mwandishi, kila mtu director. Unakuta mtu ana direct yeye, huyo huyo anacheza. Kwa hiyo tayari hapo kunakuwa unakuta mtu kwamba ana direct, anaandika story, yani kila kitu anasimamia yeye. Sasa unataka kuniambia kitu kinaharibika? Kwa hiyo ndio maana sio kwamba soko limekufa, ni wasanii wao wenyewe wameshindwa kuwa wabunifu. Lakini mimi na promise kabisa 2020 basi tu corona hii imezingua, lakini ilikuwa kwa upande wangu mimi nilikuwa nataka niwasikitishe na niwaonyeshe kwamba sanaa inafanywa hivi, ila basi tu mambo kidogo yamekuwa slow. Sasa hivi tunaongea vitu vingine, ila inshallah tutafanya vizuri. Yeah.
Okay, bila kupoteza muda ningependa kukwambia wewe shabiki wa Bashite au shabiki wa LP Media usikose kupata hii movie ya Matusi. Nenda Kipaji app kwa shilingi 2000 tu unaweza kupata part 1 na part 2 ukajionea jinsi gani Bashite alivyo perform vile. Na kiukweli mimi nimeiona ni movie nzuri sana ambayo itakuelimisha wewe ndo kama Slay Queen ukifika kwenye vijiji vya watu na kuona ringa, kila mtu anamuona ananuka, hiyo inakuwa so poa. So fanya hivi, nenda Kipaji app kacheki Matusi, ndo habari ya mjini.
Bwana, mimi ndio yule nabii Mswahili. Mwanangu, ogopa sana au chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Nguru asije kuwa nguruwe. Kwa sababu nguru kimficha, watu ndo watazidi kumtafuta kujua kwamba nguru yuko wapi. Lakini ukimweka wazi, kila mtu atashangaa, nguru huyo achana naye. Kwa hiyo chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Mimi nakukaribisha leo usubscribe channel ya Keyto Kae. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata up to date zote zinazokuja. Ila chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Hii ndio ile mamba kapata mimba, yani kama mamba kaingia mkenge. Nabii Mswahili hapa. Thank you much very you.